بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. المسألة الرابعة: موضع الإمام من المأمومين. السنة تقدم الإمام على المأمومين فيقفون خلف الإمام إذا كانوا اثنين فأكثر، لأنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة تقدم وقام أصحابه خلفه. Ikiwa bado tuko katika mlango wa 8 na tukiwa katika masala ya 4, mawdhi'u al-imam min al-ma'mumin, sehemu ambayo apaswa kusimama imamu na maamuma. As-sunnatu taqaddumu al-imami, lililo la sunna ni kutangulia imamu mbele ala al-ma'mumina, juu ya maamuma, kwamba imamu awe mbele kuliko maamuma. Fayaqifuna khalfa al-imam, watasimama maamuma nyuma ya imamu, idha kanu ithnaini, wakiwa ni kuanzia wawili, fa akthara, na zaidi, watasimama nyuma ya imamu. Liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qama ila salati, alikuwa mtume akisimama kwa ajili ya swala, taqaddama, yeye utangulia mbele, waqama ashabuhu khalfahu, na masahaba wake usimama nyuma yake. Walilmuslimi wa Abi Daud, na katika hadithi aliyopokea Muslim na Abu Daud, anna Jabiran wa Jabbaran waqafa ahaduhuma an yaminihi wal akharu an yasarihi fa akhadha bi aydihima hatta aqamahuma khalfahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Muslim na Abi Daud, anna Jabira, kwamba hakika Jabir wa Jabbaran, na huyu Jabbara, waqafa, walisimama wawili hawa kwenye swala, yani wakiwa wamesimama nyuma ya Mtume, lakini waliposimama, ahaduhuma an yaminihi, mmoja alisimama upande wa kulia, wal akharu an yasarihi, na mmoja akasimama kushoto. Fa akhadha biaidihima, akawashika wote mikono yao, hatta aqamahuma khalfahu, mpaka akawasimamisha nyuma yake. Kwa maana imamu alikuwa katikati, yani kama vile wanavyokaa safu wanawake, mmoja akawa kulia, mmoja akawa upande wa kushoto. Na Mtume akaliona kwamba hili ni kosa akawashika wote akawarudisha nyuma, yani nyuma yake, wakae nyuma yake sawa sawa. Waliqauli Anas Radhiyallahu anhu, na kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, lamma salla bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil bait, wakati aliposwali nao Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani. Thumma ya ummu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha akawa imamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanakumu khalfahu, asema na sisi tukasimama nyuma yake. Fayusalli bina, akawa Mtume anasali pamoja na sisi. Walkauli Anas radhiallahu anhu, na kwa kauli ya Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, lamma salla bihim an-nabi sallallahu alayhi wasallam fil baiti, wakati aliposwali yeye pamoja na waliposwali wao pamoja na Mtume nyumbani. Thumma ya ummu Rasulullah, kisha akawa imamu akaongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanaqumu khalfahu, sisi tukawa twasimama nyuma yake. Fayusalli bina, akawa Mtume anasali pamoja na sisi. Ni hukumu ya kisimamo katika swala kati ya imamu na maamuma. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba wakiwa ni wawili watasimama nyuma ya imamu na zaidi ya wawili. Wayakifu ar-rajulu alwahid, na atasimama mtu mmoja akiwa mtu ni mmoja, an yamini al-imami, atasimama kuliani kwa imamu, muhadhiyan lahu, hali ya kuwa ni wenye kukaa kuelekeana kwa pamoja. Si kwamba umesimama imamu yuko mbele alafu wewe ukawa nyuma kidogo, la, mtasimama kwenye kuelekeana hapa. Liannahu sallallahu alayhi wasallam adara ibn Abbas, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimzungusha Ibn Abbas wa Jabiran na Jabir ila yaminihi, upande wa kuliani kwake, kwamba alikuwa akiswali na mtu mmoja, swali na Anas akamleta upande wa kulia, aliswali na Jabiri pia akamleta upande wa kulia. Kwa maana ikiwa mko watu wawili, ni wewe na imamu tu, basi mtasimama muhadhian, hali ya kuwa kama mmekaribiana kabisa. Tofauti labda itakuwa ni miguu yenu kidogo. Lamma waqafa an yasarihi, pale waliposimama kushotoni kwake. Wayasihu uqufu al-imam wasata al-ma'mumin, yasihi kusimama imamu katikati ya maamuma. Lianna bin Mas'ud, kwani bin Mas'ud salla baina Alqama wal Aswada, aliswali Mtume Ibn Mas'ud aliswali kati ya Alqama na Aswada. Waqala, na akasema, hakadha raaitu Rasulallahi faala, hivi ndivyo nilivyokuwa nikimuona Mtume mimi akifanya. Wayasihu uqufu al-imam, yasihi pia kusimama imamu wasata al-ma'mumina, katikati ya maamuma. Kwa maana huyu ni maamuma, huyu ni maamuma, ukawa katikati kama vile wanawake. Umeona? Yasihi pia ikiwa ni watu wawili, yasihi kwa namna hiyo pia. Lakin yakunu dhalika muqayyadan, lakini hilo lawa limewekewa sharti maalum, bihali dharura, ni katika hali ya dharura. Wayakunu al-afdal, na yawa ni bora zaidi, huwa al-uqufu khalfa al-imam, kule kusimama nyuma ya imamu. Wayakunu an-nisaa khalfa sufufi ar-rijal, na wanawake nao watakuwa nyuma ya safu za wanaume. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa hadithi aliyopokea Anas radhiyallahu anhu, safaftu ana wal yatim waraahu, nilisimama safu mimi na yatim nyuma ya Mtume, wala ajuz Min waraina, na wale wanawake wale wazee wa kike wanawake walikuwa nyuma yetu. Kwa hiyo ni kaifia ya kwamba yajuzu kusimama imamu katikati akiwa anasema katika hali ya dharura. Lianna Ibn Mas'ud salla bina Alqama, hakika Ibn Mas'ud anasema ilisali salla baina Alqama wal Aswada, alisali kati ya Alqama na Aswada. Waqala, akasema hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'ala, hivi ndivyo nilivyokuwa nikimuona mtume akifanya. Lakin yakunu dhalika muqayyada, lakini hilo lawa limewekewa sharti maalum bihali dharura, ni katika hali ya dharura. Mfano, waweza kuja katika swala ikawa msikiti mzima umejaa, tuelewana hapo, hakuna sehemu ila imamu mbele yake. Waweza kuja kusimama huku mbele katikati ni imamu, mbele imamu, na huku akasimama mwingine. Tumeelewana hiyo? Hili wengine wengi hawajaliona, lakini misikiti mingi mingine hufanya Mombasa hata wakati wa tarawih, utakuta kwamba si kuna maimamu wale ambao labda ni wasaidizi, msikiti umejaa, wakasimama wapi? Atasimama kulia kwa imamu huyu, na huyu atasimama huku kushotoni kwa imamu, imamu yuko katikati. Kwa hiyo lafaa hilo wakati wa nini? Ukiwa kuna dharura hiyo, umekuja msikiti umejaa kabisa, mfanyeje? Kasimame na imamu pale, swali naye. Umefahamiana? Hakadha raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'ala, hivi ndivyo nilivyomuona mtume akifanya. Lakini yakunu dhalika muqayyada, lakini hilo alikuachiwe vivi tu, yani limewekewa sharti maalum bihali aldharura, katika hali ya dharura. Wa yakunu alafdal, na yawa bora huwa alukufu khalfa imami, ni kule kule kusimama nyuma ya imamu. Watakunu nisau khalfa sufufi rijal, na wanawake watakuwa nyuma ya safu za wanaume, si watoto kama tunavyofanya sisi. Tuambie pia ni makosa kuwaweka watoto safu yao peke yake. Kwanza watoto hawana ulinzi katika swala zao, ulinzi ni wazee wao na watu wakubwa, muingize katikati ya safu. Na hivi ndivyo alivyozungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah, katikati waingize watoto mle. Lakini angalia safu unavyoiacha kule ya watoto peke yao, vurugu ni zaidi kuliko hata hiyo swala. Kwa hiyo ndiyo Mtume akasema safu bora kwa wanaume ni ya mbele, safu ambayo ni mbaya zaidi shari ni ile ya mwisho, kwa sababu baada ya wao wanaofuata kina nani? Wanawake.
Shekhe, hawa ambao ikija hali hiyo hawajasimama katika pamoja na imamu, waweza kumkatia
Naam, kumkatia
mbele, ukaja hivi kumkatia mbele huyu wala huyu imamu kamwacha hivi hivi, waweza hivi au lakini siweza kwenda hivi,
awala sitakuwa amesoma sawa sawa, sawa, si dharura wakata.
waweza kata.
Hata safu hizi zikiwa kwa dharura kumejaa na mtu atakatoke kachankuwa na udhu atafanyaje? Apita humo katikati ya safu akaenda zake.
Sasa
Kwa sababu safu kukatika ni kwa imamu, sawa, mbele yake, kwa dharura kwamba labda hakuna mahala pa kupita ila ni hapo. Lakini kwa nini iweje labda mbele ya imamu, atakayepita huko mbele ya imamu ni nani? Wakati huo labda wewe umesimama, akasimama imamu, alafu kuna wawili wengine wamesimama.
pengine mtu aweza kuja sasa sema huyu naye achukua hii hadhi ya imamu au huyu aweza pita
Sasa kwa hapo kwamba utakuwa fihi nadhar, sababu nafasi iko kwa nyuma, ambapo wewe pale ukigeuka wapita uenda zako, sababu imamu katika sitra na wewe ndio sitra yako, uweze kupita ila kwa dharura ambayo labda imekubidi ufanye hivi.
hata.
Safaftu ana wal yatim, nilisimama safu mimi na yatima, waraahu, nyuma yake mtume, wal ajuzu min waraina, na mwanamke alikuwa nyuma yetu.
Tumalizia almas'alatu alkhamisa, ambao ni mlango mfupi, ma yatahammaluhu al-imam anil ma'mum. Ma yatahammaluhu al-imam, yale ambayo anayabeba imamu, anil ma'mum, kwa maamuma. Imamu anabeba nini kwa maamuma? Yatahammalu al-imamu anil ma'mum al-qira'a, anabeba imamu kwa maamuma kisomo, fi salati al-jahariya, katika swala ya nini? Ya kusoma waziwazi. Kisomo chako wewe chabebwa na imamu, hauna lazima kushindana naye. Pengine ushamaliza suratul Fatiha, asoma sura nyingine na wewe wasoma. Sikilize nani? Imamu katika wakati ule wa jaharia. Lihadithi Abi Hurairatan marfu'a, kwa hadithi ya Abi Huraira aliyopokea ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wa idha qaraa fa ansitu, akisoma imamu nyinyi nyamazeni msikilize, msisome nanyi, nyamazeni mumsikilize anasoma nini. Kwa nini? Innama ju'ila al-imam liyutamma bih, imamu kajaliwa yeye ni mwenye kufuatwa. Sawa? Kwa hiyo sio ushindane naye huko asoma wadhuha na alhamdulillah rabbil alamin, msikilize. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha qaraa fa ansitu, akisoma imamu nyinyi nyamazeni. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man kana lahu imamun faqira'atuhu lahu qira'ah. Man kana lahu imam, yule ambaye yuko na imamu anaswali naye, faqira'atuhu lahu qira'a, basi kile kisomo chake kiko na huyo imamu. Sawa? Man kana lahu imamun faqira'atuhu lahu qira'atun, yule ambaye atakuwa yuko pamoja na imamu, basi kile kisomo chake ni kisomo ambacho kimebebwa na huyo imamu. Hadithi na Hasan, Sheikh Al-Albani amesahihisha katika Irwaul Ghalil. Ama fi sirriya, ama katika zile swala za siri na raka mbili za mwisho za siri, fa innal imama, kwani hakika imamu la yatahammalu qira'ata al-Fatiha anil ma'mum, imamu habebi hapa kile kisomo cha suratul Fatiha kumbebea nani? Maamuma. Soma ya kwako. Tumeelewana? Kwenye siria kila mmoja asome, hubebewi. Lakini kwenye jaharia imamu anabeba kisomo chako. Waqulu ma tasma'un, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khair. Naam, Sheikh.
Kama kwenye kisomo unaweza kusoma alhamdu kama imamu kakutangulia.